Classmates. So today nimekaa chini nikawatch ile story ya ule msichana alikuwa anakulishwa nyama za watu kwa Itugi channel ya Itugi TV. And most of you mnajua mlinijua through your channel, so go support that guy, he's an amazing guy. Anyway, so I watched that story and I really felt sad for that girl. And me being someone who has lived na malaya kwa brothels, juu unajua brothels ni lojo tu, so if you have money anyone can go and sleep there. But having stayed around those girls, yani I've experienced some of the things the girl was saying, nilikuwa na witness first hand. Me, my take on that story is this: if you have a daughter, if you have a sister, tafadhali wapende. Like sister yako akikuomba 50 mpee, mtoto wako akikuomba 100 mpee. Zile vitu watoto wasichana wanafanyiwa huku nje in the name of looking for money, the things that your daughters and your sisters and your aunties are going through outside here, niulize mimi yani I'm just so grateful that I broke out of that circle. Mimi zile vitu nilikuwa najionea huko kina Disney, huko downtown CBD, zile vitu nili witness, siwezi see, I can never wish on anyone's daughter. But all in all, if you have a daughter, please protect them by all cost. Watoto wapendwe nyumbani, tafadhali na kuomba. I hope that girl finds the help that she's looking for. I hope she heals from whatever she went through. But tafuteni pesa, watoto wenu huku town wanatumiwa vibaya sana. Yaani zile vitu nili witness, it's something that can never leave my mind, yani. It can never leave my mind. Like I have so many experiences zenye nili witness, zingine wanaenda huko wakienda wamechipuiwa wera, wanakuja na story asubuhi amepigwa, amesodomaiziwa, ameibiwa, mtu anaenda anakuwa locked up in a house for a whole week akisodomaiziwa na Wanigeria kama watano. Mwingine anakuwa raped alafu anakuwa thrown from a moving car. Yani there are so many mysterious people out here. Yani watu wako na mafetishi zingine za kiajabu ajabu, watu wanaishi lifestyle zingine za kiajabu ajabu. Tuombe watoto wetu wasichana na tuwapende nyumbani. And if your daughter wants to come back home, please welcome them with open arms. Tafadhali.